بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: وكان في الرابعة الغزو إلى بني النضير في ربيع أولا، وبعد موت زينب المقدمة، وبعده نكاح أم سلمة وبنت جحش، ثم بدر الموعد، وبعدها الأحزاب فاسمع وعددي، ثم بني قريظة وفيهما خلف، وفي ذات الرقاع علما، كيف صلاة الخوف والقصر نمي، وآية الحجاب والتيمم، قيل ورجمه اليهوديين، ومولد السبط الرضا الحسين. الناظم رحمة الله عليه alipomaliza kutaja matukio ya mwaka wa 3 Hijria, akaanza kutaja matukio yaliyotokea katika mwaka wa 4 Hijria. Sema wakana fi rabi'ati al-ghazw ila Bani an-Nadhiri. Mwaka wa 4 kukawa na vita ama ghazu Bani Nadhir, na hawa ni Mayahudi. Mayahudi wako makabila matatu waliokuwa Madina, makabila matatu makuu. Banu Qainuqa, hawa tulitaja walitolewa Madina walipokhalifu ahadi na kuvunja ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotaja huko nyuma. Baada ya vita vya Badr wakavunja ahadi, kisha wakaja hawa nao pia wakavunja ahadi walizokuwa wamewekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Nadhir. Kisha watakuja wa mwisho Banu Quraidha. Hawa Banu Nadhir, sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwapiga ama kutaka kuwapiga vita ni kwamba kuna mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliua Mayahudi wawili wa Bani Nadhir bila kujua kwamba hawa wana ahadi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa kuna ahadi baina yao na hawastahiki kuguswa wala kuuliwa, akakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kulipa dia, kwenda kulipa ile yani fidia yao ya wale watu wawili. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakusanyika Mayahudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na baadhi ya masahaba zake. Walipofika pale, wakawa Mayahudi kumbe wamekusanyana, washauriana, nani ataenda kumbwagia lile jiwe yule Mtume. Alikuwa ameketi karibu na ukuta, mtu apande kwa nyuma kwa ukuta ampige na jiwe kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afe pale pale. Sasa wao wameketi masala ya dia, kumbe wao wapanga kumuua nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akataka kuenda kumuua Mtume ni huyu Amr ibn Jahash, Myahudi Amr ibn Jahash, akataka kumbwagia lile jiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Jibril akateremka akamkhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa wapanga kukuua kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akainuka akaenda kuandaa jeshi akarudi. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana kwanza kwamba musiketi, na wapatia siku 10, na wapatia siku 10 muwe mushatoka, mushaondoka kwenye mji wa Madina kwa kuvunja kwenu ahadi, kwa kutaka kumuua Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa wakakubali kuketi siku 10, wakawashaingia hofu kwamba huyu kweli akisema atatupiga atatupiga kweli, ni mtume wa Allah. Wajua kwamba ni mtume wao, wajua kwamba yule ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walimkataa tu kwa hasad, lakini walikuwa wakijua kwamba huyu ni mtume kweli. Wakasema watabaki, watatoka baada ya siku 10, lakini akaja Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndiye mnafiq, akaambia la in qutiltum lanansurannakum, Wakiwapiga si tutawanusuru, msitoke. Hakuna kutoka hapa Madina nkwetu, msitoke. Wakaketi kweli muda wa siku 10, wakaamua kwamba sisi hatutoki. Wakamwambia Mtume, wewe fanya vile ambavyo wajisikia kufanya, kutoka sisi hatutoki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabbara, akapiga takbir. Yani vita, yani ukitaka vita tuko tayari. Wakatoka na jeshi wakawazunguka, wakawa wataka kujaribu kupigana, wakazungukwa kisawasawa kiasi hawezi kutoka hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hasri ya nguvu sana, akataka kuwapiga, lakini walipoona wamevamiwa na ile hasri ikawatishia, wakaomba tena msamaha kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angalia rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuomba tena msamaha akaambia sawa, mimi nitawacha, lakini mutoke hapa muelekee kama Khaibar huko nje ya Madina, tokeni. Ndo wakatoka wakavunja vunja zile sakafu ili Waislamu wasifaidike na zile nyumba zao, kavunja masakafu, wakatoka na mali zote, hakubakisha chochote, walibakisha mitende tu. Wakasema mitende hatuwezi kuibeba, lakini Khaibar pia ipo, na Khaibar ni sehemu kuna mitende mingi. Wakatoka, hawakuslimu katika hawa isipokuwa Mayahudi wawili tu, lakini wote wakatoka. Na baada ya kuona ile dhilla imewapata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatoa baada ya kuwa amewazunguka kwa muda wa siku 6. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwazunguka kwa muda wa siku 6, akawaachia, wakachukua mali zao wakaenda Khaibar na wengine wakashukia Sham. Kisha baada ya tukio hili la ghazwatu Bani Nadhir, wa ba'du mautu Zainab al-Muqaddama, baada hapa akafa Zainab binti Khuzaima al-Muqaddama, yani tumetoka kumtangulia, aliolewa na Mtume mwaka wa 3 radhiyallahu anha, mwaka wa 4 akafariki. Aliolewa mwaka wa 3, mwaka wa 4 akafariki Ummul Masakin, Ummu al-Masakin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimoa mwezi wa Ramadhan mwaka wa 3, akaketi miezi 8, aliketi na Zainab bint Khuzaima miezi 8, akafa Zainab radhiyallahu anha mwezi wa Rabi' al-Akhir mwaka wa 4, mwezi wa Rabi' al-Akhir mwaka wa 4. Kwa hiyo aliketi miezi 8 kutoka Ramadhan mpaka Rabi' al-Akhir mwaka wa 4, ni miezi 8 aliyoketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha mwaka huo huo baada ya kufariki Zainab, Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ba'dahu nikahu Ummi Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 4 akamuoa Ummu Salama. Ummu Salama ni bintu Umayya ibn al-Mughira al-Qurashiyya al-Makhzumiyya, na huyu tulitaja katika hijra ni wale walioslimu wa kwanza, yeye na mumewe Abu Salama bintu Abu Salama ibn Abd al-Asad. Yeye na Abu Salama ni wa kwanza walioslimu na kukubali Uislamu, na waligura kwenda Habasha, waligura kwenda Habasha. Na kama tulivyotangulia, Habasha ni miji gani? Ingia Ethiopia, Djibouti, Eritrea na Somal. Na hii Habasha huenda pia kwenye tarehe yaingia baadhi ya miji ambayo ni vijiji vya Lamu, baadhi ya vijiji visiwa vya Lamu yaingia kwenye nini? Habasha. Yani ilikuwa ni katika Somal, si katika Kenya. Kwa hiyo yaingia katika ile miji ya Habasha. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamoa Ummu Salama ambaye aliwahi kugura kuenda Habasha. Kisha wakaja Makka na wakagura Madina, na Abu Salama aliwahi kugura akamwacha Ummu Salama Makka, watu wake wakamzuia na kumsumbua radhiallahu anha, Na mwisho ikabidi afanye hijra peke yake. Ummu Salama aligura akafanya hijra peke yake, akapatana na sahabi mmoja njiani akamshikia ngamia, lakini akawa na heshima zake mpaka akafika Madina radhiyallahu anha, na ile dhilla aliyoipata kule Makka kwa kuwa yuko mbali na mumewe. Kisha alipokuja Madina na Abu Salama alipofariki, Ummu Salama elezea kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min muslimin tusibuhu musiba fayaqulu ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wakhlif li khayran minha. Mtu yoyote hapatikani na msiba kisha akasema yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusema, yani istirja, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kisha akasema Allahumma ajirni fi Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah subhanahu wa ta'ala nipe ujira kwenye msiba wangu, wa akhlif li khairan minha, na unipatie badali bora kuliko ile ulionichukulia. Illa akhlafa Allahu lahu khairan minha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampatia bora kuliko kile alichokichukua. Qalat Ummu Salama akasema, falamma mata Abu Salama, alipokufa Abu Salama, qultu ayu almuslimina khairun min Abi Salama, nikasema kwa nafsi yangu, Waislamu katika Waislamu gani mtu bora zaidi ya Abu Salama? Yani nipe badali bora, nani bora zaidi ya Abu Salama? Awwala baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani nyumba ya kwanza aliyoguria ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mtu bora Abu Salama. Kisha sema thumma inni qultuha, kisha mimi nikasema vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoamrisha watu kusema. Fa akhlafa Allahu li Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Allah akanipatia badali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani alipofariki Abu Salama akasema dua hii, akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimtuma Hatib ibn Abi Balta'a, akamtuma kwenda kumposea Ummu Salama, akamwambia inna li bintan wa ana ghayur, mimi nina mtoto wangu wa kike na mimi nina ghaira, na ghaira mbaya yani. Faqala amma ibnatuha fanad'u Allah an yughniyaha anha, ama mtoto wake wa kike tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amtosheleze naye. Wa ad'u Allah an yadhhaba bil ghaira, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala muondoshe ile ghaira. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamoa Ummu Salama katika mwaka huu wa 4 baada ya kufa Zainab, afwan, baada ya kufa Zainab bint Khuzaima, Zainab bint Khuzaima. Kisha na Ummu Salama aliketi kwenye ile nyumba aliyojengewa Zainab. Ummu Salama hakujengewa nyumba mpya, bali aliketi kwenye ile nyumba aliyokuwa amejengewa Zainab binti Khuzaima ambaye ni Umm al-Masakin wa binti Jahshin. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamoa Zainab binti Jahsh. Baada ya kumoa Umm Salama akamoa Zainab binti Jahsh al-Asadiyya mwaka wa 4, mwaka wa 4. Wengine wakasema mwaka wa 3, wengine mwaka wa 5, lakini Nadhim amechagua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimoa Zainab binti Jahsh mwaka wa 4. Na huyu ni Zainab binti Jahsh yule ambaye alikuwa ameolewa na nani? Na Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha, kwa sababu ilikuwa Zaid ibn Haritha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfanyia tabanni kabla ya kukatazwa masala ya tabanni, yani kuadopt. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuadopt, lakini kisha ikaja ikakatazwa kwenye Uislamu, ikakatazwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo ilikuwa ikiitwa Zainab binti au Zainab, afwan, Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemfanya kama mwanawe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwozesha Zaid ibn Haritha akamwozesha Zainab, na Zainab kidogo alikuwa amemzidi kinasaba.
Ikawa ni dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona haya kumuoa kama atambua ameoa mtoto wa mwanawe, lakini hili likabidi literemshwe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka mbinguni. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, tutakuozesha wewe. Kwa hiyo kuozeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainab binti Jahsh aliozeshwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Zainab alikuwa yujifakhiri, Zainab alikuwa yujifakhiri mbele ya wake wengine wa Mtume, awaambia zawajakunna ahalikunna, nyinyi mmeozeshwa na jamaa zenu, baba, ammi, mjomba. Wazawajani Allahu ta'ala min fawqi sab'i samawat, na mimi nimeozeshwa na Allah, yani nikaha yangu mimi imefungishwa na Allah, nyinyi mmeozeshwa na jamaa zenu tu. Alikuwa akijifakhiri Zainab binti Jahsh, na yastahiki kujifakhiri kwenye hilo. Ndoa imefungwa mbinguni moja kwa moja. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnaka, hakuna cha kabiltu, ndio ishapita. Zawajnakaha. Na huyu ndio wa kwanza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wake zake wa kwanza kufariki ni Zainab bintu Jahsh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia asra'ukunna bi luhuqa atwalukunna yada, yule ambaye atanifuata mimi kwa haraka zaidi ni yule ambaye ana mkono mrefu zaidi. Sasa ilikuwa wasengine wakishindana, hawakumuelewa Mtume kwamba walikuwa wakishindana kwa khilqa, maumbile, nani ana mkono mrefu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akusudia nini? Mwenye kutoa sadaka kwa wingi. Na Zainab alikuwa ndio mwenye kukithirisha sana kutoa sadaka kuliko wote wakitoa sadaka, lakini huwa alikuwa ni zaidi. Zainab bintu Jahsh alikuwa akitoa sadaka kwa wingi. Kwa hiyo ndio mke wa kwanza kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma Badrin au thumma Badri al-maw'idi, kisha ikaja vita vya Badr. Badri ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo buduru nabii sallallahu alayhi wasallam ni ngapi? Ni tatu. Kuna Badr as-Sughra mwakumbuka, kisha Badr al-Kubra, kisha hii ni Badrul Akhirah, Badri ya mwisho. Hivi Badri zilikuwa aina tatu: Badri ndogo, Badri kubwa na Badri hii ya mwisho. Na hii yaitwa Badr al-Akhirah ama yaitwa Badr al-Maw'id. Badr al-Maw'id kwa sababu walipangana Waislamu na kufar, msafara na kina Abu Sufyan, watu wa Abu Sufyan wakapangana tukutane Badr, sio vita vya kuoteana, wakaekeana hadi tukutane Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda, lakini Abu Sufyan na jamaa zake walipofika Dhahran wakaingia uoga, kuogopa. Wamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake kule Uhud, walipoona wamewashinda walifuatwa. Wajua hawa jamaa si mchezo, ikiwa walitufuata na majeraha yao, kwa hiyo hawa wanazo zile hasira za Uhud, hawatatuacha huku. Sasa alipofika Abu Sufyan akasimamisha msafara, akaambia sikizeni, innahu la yuslihukum illa amun khasib, nyinyi hamutaweza kupigana vizuri, hamuna nguvu isipokuwa wakati wa khasib, yani wakati wa nyasi greens zile, wakati mashallah, yani kuna mimea mizuri, mwapata miti, matunda, mwanywa maziwa vizuri, yani wale mbuzi, ng'ombe, ngamia wameshiba vizuri, wakatoa maziwa mkashiba. Lakini inna amakum hadha mujdib, huu mwaka wenu ambao muko kuna yani kama ukame, mambuzi, mang'ombe, wanyama hawana maziwa, hawana nyama, hawajashiba vizuri, miti haina kitu, imekauka, basi hatutaweza kupigana. Wakatoa kisababu, wa inni raji'un farji'u, mimi narudi na nyinyi rudini. Kwa hiyo wakaamua kurudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaketi Badr siku 8, akaketi Badr Siku 8, kuonesha kwamba nimesubiri va kutosha. Unajua sio vile vita kwamba umeenda mahali mmeagana dakika 2 umemsubiri alafu hakuja niogopa. Subiri mpaka uhakikishe haji kweli. Lala hapo hapo uhakikishe kwamba huyu mtu haji. Lakini sio dakika 2 wakimbia kwamba wewe mwenyewe kwenye moyo wako pia una hofu, alikuwa tamani asije. Lakini muslimun, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba alikuwa hawana hofu hiyo. Wamesimama pale wakaketi siku 8, siku 8 wasubiri. Imepita ile siku, wakaketi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka wakahakikisha jamaa wamefanya nini, wamekimbia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na jeshi lake, na ikaonesha tauhidi ilivyokuwa imewajaa vifuani mwao, hawana hofu ya chochote. Wa baadaha, yani baada ghazwatu Badr al-Maw'id au ma Badr al-Akhirah, baada ya hivi vita ambavyo havikupigana, ghazwatul Ahzabi, vikatokea vita vya Ahzab, vikatokea vita vya Ahzab. Ama pia vaitwa ghazwatu al-Khandaq, ghazwatu al-Khandaq, le shimo kubwa lililochimbwa upande wa north ya Madina, shamal al-Madina, wakachimba lile shimo ili kuzuia hawa kufar wasiingie wapi? Madina. Kwa sababu walipo baada hii Badr al-Maw'id na baada vile vita vya kuwapiga Banu Nadhir kuwatoa Khaybar, Banu Nadhir wakawa wana chuki kwenye vifua vyao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na Makureishi bado wana yao kwamba jamaa waonekana wantushinda. Wakakusanyana Banu Nadhir, wakakusanyana na Makureish, Banu Muharib, hawa wote wakakusanyana takriban jeshi la watu 10,000, jeshi la watu 10,000 kuja kuvamia Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huko ndio ukisoma Suratul Ahzab utaona kwa urefu zaidi, hunalika btuliyal mu'minun, hunalika btuliyal mu'minun wazulzilu zilzalan shadida. Waislamu walipewa, waumini walipewa mtihani wakatingishwa kisawasawa. Hapo ndio wakabainika wanafiki na waumini. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wanafiki wakasema hawa ahadi ya mtume na waumini hawakutuahidi Allah na mtume wake isipokuwa ahadi ambazo ni za uongo, feki. Walizungukwa na jeshi la watu wingi, ahzab, mapote mingi wakawazunguka, wote wataka kuwapiga Waislamu, nao ni wingi sana kiasi. Lakini akatoa Salman al-Farisi ndio alileta hii fikra kuchimba khandaki. Wakachimba khandaki kubwa kiasi hawezi kuvuka kuingia Madina, ikabidi watulie pale pale, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia mtihani waumini kwa kuwaacha tu kwanza, sio nusra yaja tu mpaka mutingishwe. Wakaachwa vile vile kama walivyo, wakaketi muda, njaa sasa hawezi kutoka kwenda vijijini kwenda kuvuna ama kuchukua vyakula, vile vyakula vilivyoko vaisha, na jamaa bado wameketi hawataki kuondoka. Hapo munafiqun ndio wakaanza kusema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Lakini wale waumini ma zadahum illa imanan wa taslima, waumini wakazidi imani kwa kule kuona vile ndio imani kazidi, wakazidi na kusalimu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ndio akateremsha upepo mkali wa baridi, na wakaingia hofu vile vipote vyote, wakawa na hofu ya ajabu. Wa anzala junudan lam tarawha, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha majeshi ambayo nyinyi hamuoni. Baridi kali sana ikawatia hofu, ikabidi waondoke wote.
Wakakimbia wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumnusuru mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam hakupigana kwenye Ghazwatul Ahzab, bali walichimba lile khandaki, na miujiza mingi ilitokea kwenye Ghazwatul Khandaq kama mnavyofahamu kisa cha Jabir ibn Abdullah, ilipokuwa watu wamefunga mawe kwa njaa. Watu wafunga mawe jiwe, kila mtu afunga jiwe, yani jiwe kisha ulibane kwa kamba ili lile tumbo lako libanane, angalau huwa njaa yapungua kidogo, njaa huwa yapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akawa amefunga mawe mawili kwenye tumbo lake. Jabir ibn Abdullah akawa amepika chakula lakini kidogo cha kutosheleza watu wawili ama watatu. Akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar ibn al-Khattab na Abu Bakar, watu wawili. Akamwambia kuna chakula kidogo kule tukatabaruku, angalau hawa watu wa kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jamani, kuna chakula kwa Jabir. Walike chakula cha watu wawili, kisha jamaa alikajeshi, sio watu wa kawaida, wanajeshi watoka kuchimba khandaki. Wakaambia Jabir antualika, twendeni. Jabir akashtuka, chakula cha watu wawili analikia jeshi zima, ni aibu hizi. Wakaenda wote kwa Jabir ibn Abdullah. Walipofika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaingiza watatu watatu, sufuria iko pale, yatiwa tu chakula. Wakimaliza watu wala mpaka washiba, waenda waingia wanajeshi wengine, yatiwa, hakipungui mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakala jeshi lote, jeshi lote likashiba. Sio kwamba walionja, walishiba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akala, watu wote wakawa sawa, na chakula kikabaki. Hii ilikuwa ni karama na baraka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi vita Ghazwatul Ahzab, wale Banu Quraidha ama Banu Nadhir, afwan, Banu Nadhir, wale waliokhalifu ahadi wakatolewa wakapelekwa Khaibar, walishirikiana pia kupigana kwenye vita hivi. Na pia Banu Quraidha katika Mayahudi wa mwisho hawa Mayahudi tumesema kabila la tatu, Qainuqa walitolewa, Banu Quraidha, afwan, Banu Nadhir wakatolewa. Banu Quraidha kitu walichofanya pia nao walishiriki kwenye vita vya Ahzab. Yani wao wamepewa ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba msitupige wala msishirikiane na maadui wetu kwenye kutupiga, na sisi hivyo hivyo, keti na amani, ishini kwenye miji yetu kwa amani, hamtugusi hatuwagusi. Lakini walichofanya Banu Quraidha pia waliingia kwenye zile Ahzab, ili hali bado wako kwenye mji wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameruhusiwa kuishi pale. Kwa hiyo wao pia wakavunja ahadi kwa kutaka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Baada ya vita vya Ahzab, thumma Bani Quraidha, yani manake subiri Ahzab ishe, mtatutambua. Si nyinyi mmeshirikiana na hawa kutupiga, alafu mko hapa hapa kwetu, subirini warudi, alafu nyinyi ndio mtafahamu. Baada ya vita vya Ahzab, Makureishi kurudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya jeshi hatu wafuate hawa Mayahudi walioleta mchezo wa kushirikiana na wale. Sasa watu washarudi kwao, bado nyinyi sasa. Wewe mtu wa nje ankuja kumpiga mtu wa kwenu, kisha washirikiana na mtu wa nje, kisha yule mtu ashakwenda zake, wewe sasa umbaki pale pale, wewe watarajia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya jeshi, wakaenda kwa Banu Quraidha, akawapiga hawa, hakuacha, aliwapiga wale waliopigana na kutaka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawateka mateka, wanawake wao wakatekwa mateka, wale wanaume wakauliwa, wale waliopigana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa. Ndio hii wakati yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba baada ya vita vya Ahzab, walipokwenda kwa Banu Quraidha, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha, watu wasiswali alasiri mpaka tuwe tumefika wapi? Banu Quraidha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu khilafa ikatokea, ndo maulama wataja hii hadithi kama yani watu kukhtalifiana kifiqhi.
Wengine wakafahamu kwamba tusiswali asri isipokuwa Banu Quraidha, yani wakatarajia Mtume itawakuta asri Bani Quraidha, lakini asri ikawakuta wengine kabla ya kufika Banu Quraidha. Wengine wakasema la, Mtume amesema tusiswali paka tufike Banu Quraidha. Kwa asri imefika lakini hatuswali paka tufike wapi? Banu Quraidha. Wengine wakasema la, tutaswali lakini yani kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia kwa msiswali isipokuwa Banu Quraidha, kwamba asri itawakuta Banu Quraidha. Yani kila mtu akafahamu kivyake kwenye hii maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume lam yu'annif wahidan minhum, hakumtia dosari yoyote. Fahamu hii ni sawa na fahamu hii ni sawa. Hii ndio khilafu ya kifiqhi. Kwa hiyo walipovunja ahadi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akawapiga na akawatoa kwenye mji wa Madina. Ikawa hakuna tena Myahudi aliobaki kwenye miji ya Madina, wakabaki Watanga. Hawana historia ya miji hawa Mayahudi, hawana historia ya mji wao, yatihuna fil ard. Ati wa kuambia Falastini yao, hawana historia. Walizunguka wakafukuzwa nchi za Europe, nchi za Europe pia walifukuzwa, wakawazunguka tu watangatanga mpaka wakapata pale. Walichokifanya kuwakaribisha. Mayahudi hakaribishwi sehemu. Myahudi katika itikadi zake kwamba hii ardhi ni yake, hii ardhi Allah amewaumbia wao, na hawa watu wote wasiokuwa Mayahudi Allah amewaumba wawahudumikie wao. Hizi ndio katika itikadati za Kiyahudi kwamba Allah hakuumba watu wote wasiokuwa Mayahudi isipokuwa kuwahudumikia wao. Kwa hiyo mkiwakaribisha kwenu kwamba ni kwao na nyinyi wafanyikazi wao. Kwa hiyo watakuja tu, watageuka, watasema pale ni kwao. Wakisema hii sehemu ni yetu, kulingamana na itikadi zao kwamba Allah ametuumbia sisi ardhi, sio kwamba yetu wana historia ya kuishi, la, ni kwamba Allah waona amewaombia wao hizi ardhi na sisi wote wafanyikazi wao, watumwa wao. Ndio itikadi zao. Kwa hiyo hawana historia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa kwenye mji wa Madina, wakabaki kutangatanga tu, hawana sehemu. Wafihi ma khulfun, na hivi vita viwili Ahzab na Bani Quraidha kuna khilaf baina almuarrikhin, vilikuwa mwaka gani, lakini An-Nadhim amechagua kwamba ni mwaka wa 4. Wa fi dhati ar-riqa'i, na vita vya Dhat ar-Riqa' ilikuwa kuwapiga hawa Bani Muharib na Bani Thalaba katika Ghatafan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huu akienda vita hivi ilikuwa kuna jua kali sana, jua kali mpaka ikabidi masahaba ridwanullahi alaihim wakate vipande vya ngozi wafunge kwenye miguu yao ili kukhafifisha lile jua. Ndio ikaitwa Dhatu Arriqa, ikaitwa Dhatu Arriqa. Walikuwa wakifunga khiraq kwa shiddatul har. Na hii ghazwatu Dhat Arriqa asahih kwamba ni baada ya ghazwatu al-Khandaq, ni baada ya ghazwatu al-Khandaq. Na hii ni pia Banu Muharib. Sababu pia ya vita hivi ni kwamba Banu Muharib pia walishiriki kwenye Ahzab, walishiriki kwenye Ahzab kutaka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye vita hivi alienda na jeshi lake, jamaa wakakusanyana, yani yale makabila Banu Muharib na Banu Thalaba wakakusanyana wote, tuwe nguvu moja, tumpige nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuaja, wakajikusanya nao wakajipanga kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuanza vita na wao, wakiangalia vile watu sura za masahaba walivyo na hasira, hawa jamaa hawabakishi, hatutawaweza. Wakashauriana, jamani, si tuombe msamaha tu tukubali. Wakaomba msamaha, sisi hatutaki vita. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na rahma. Ni watu wanajipanga kijeshi, kisha mwataka kuanza vita wasema asi hatutaki tena. Kikwetu afanya nini? Atapigwa hivyo hivyo, haachwi.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusalimu kwamba sisi hatutaki vita, akaambia basi waacheni. Waacheni. Mtume lakini akabaki pale pale. Katika desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita alikuwa akibaki pale pale kuhakikisha ushindi. Ilikuwa hakimbii wala haondoki mubashara. Baada ya vita yuaketi siku tatu ama zaidi kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wakasema sisi tumesalimu amri na hatutaki vita, sisi tutaeka amani, tutataka amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaacha wakaenda zao. Mtume akatulia pale paka baada ya kuhakikisha kweli wataka amani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Kwa hiyo huu mwaka wa nne pia hii vita Dhatu Arriqa. Kisha ulima, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunzwa salat, kaifa salatu alkhawfi, akafundisha namna ya salatu alkhawf. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunzwa namna ya kuswali salatu alkhawf, yani kuonesha jambo muhimu la sala, yani haliachwi hata kama watu wako kwenye hali gani, wasali huku wapigana, yani huku wapigana warusha upanga, lakini uko kwenye swala, yani wakati usipite isipokuwa mmeswali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mwaka wa nne ndio alifundishwa salatu al-khawf kwa ikhtiyar ya nani? Ya Ibn Abi al-Izzi al-Hanafi, Ibn Abi al-Izzi al-Hanafi. Na wengine wasema ilikuwa Usfan. Tutakuja kutaja Usfan kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa salatu al-khawf kwenye Usfan, na la shaka kwamba ghazwatu Usfan ilikuwa baada al-Khandaq, baada al-Khandaq. Wengine wakaona ni mwaka huu wa nne, wengine wakaona ni wakati wa Usfan. Kisha tukio la mwisho ama tukio lingine la mwaka huu wa nne ni al-qasru, qasru salati ar-ruba'iyya kwenye safari. Ndio mwaka uliopunguzwa salat ar-ruba'iyya. Lakini kama mwakumbuka, asl ni kuswali raka mbili kwenye raka nne. Ndio mwanzo wa Uislamu ulifaradhisha raka mbili, raka mbili mbili, kisha zikaja nne baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Isra na Mi'raj. Kisha mwaka huu wa nne ikapunguzwa tena zile nne wakati wa safari, wakati wa safari ikawa musafir, mtu akiwa musafir yuwaswali raka mbili katika dhuhur na asr na isha badala ya raka nne, yuwapunguza. Na musafir ni nani? Na masala muhimu ya musafir, musafir ni yule ambaye ashatoka kwenye mji wake. Baadhi ya watu wakosea sana, leo mimi nataka kusafiri, basi yuanza kufanya qasr, yani mfika dhuhur yuswali raka mbili. Kwa nini? Mimi ni msafir, nasafiri leo. La, madamu uko kwenu bado swali nne. Ile ruhusa ya kuswali raka mbili ni iwe ushaacha mji ule unaoishi, ushatoka mji unaoishi na ile swala ikakudiriki baada ya kutoka. Ina maana dhuhuri ikikudiriki hapa, kisha ukasema mimi nitaswali mbele, ukaswali mji mwingine, ile dhuhur utaiswali raka ngapi? Nne, si mbili, kwa sababu qaida ni kwamba alqada'u yahki al-ada, alqada yahki al-ada, utaswali zile zile nne wala huswali mbili. Almuhim ndio mwaka uliopunguzwa raka nne. Wa nuzul at-tayammum, na ndio aya at-tayammum, aya ya kutayammum, kufunzwa namna ya kutayammum iliteremka mwaka wa nne, iliteremka mwaka wa nne. Qila wa rajmuhu al-yahudiyaini, na pia ndio mwaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapiga rajm, piga mawe wale wazinifu wawili wa Kiyahudi, mwanamke na mwanamume, baada ya kuwa wamekuja kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Hawa wamezini, twataka uwahukumu. Hawa wamezini, twataka uwahukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ma tajiduna fi taurati ala man zana, kwenye Taurati yenu hamupati hukumu ya mwenye kuzini. Qalu nusawidu wujuhahuma wa nuhammilhuma, kaambia sisi twa zile nyuso zao twazifanya nyeusi, kisha twawabeba kwenye kama ngamia kuwazungusha mjini kama ta'zir. Hiyo ndio hukumu ya Kiyahudi, wakamwambia hivyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua hawa ni waongo, Mayahudi ni waongo. Akamwambia fa'tu bitaurati in kuntum sadiqin, leteni hiyo Taurati ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli. Si kweli kwamba hii ndio Kiyahudi mtu akizini yafanywa hivi akiwa ni muhsana, si kweli. Leteni Taurati. Wakaleta Taurat wakawa isoma mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka walipokuwa wataka kupita ile ayatul rajm kwamba hii kupigwa mawe ipo kwenye Taurat. Walipokuwa ipita ile aya, kijana mmoja akaeka mkono pale kujifanya kama isionekane ile aya waivuke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Salam, na Abdullah ibn Salam alikuwa ni katika Mayahudi kisha akaslimu, alikuwa ni mtukufu wa Mayahudi. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walipokuja hawajui Abdullah ibn Salam ameslimu, akaambia hebu jifiche. Akaambia vipi Abdullah ibn Salam kwenu nani? Akaambia Karim ibn Karim. Wakamsifu kwa sifa zote, Abdullah ibn Salam kwetu ni mtukufu, ni mkarimu, mtoto wa mkarimu, nasaba tukufu. Yani kwamba Abdullah ibn Salam kwetu ala ras wal ain. Akatoka akaambia Abdullah ibn Salam, akatoka kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Akasema muovu, mtoto wa muovu, hakuna muovu kwetu kama Abdullah ibn Salam. Kwa kuwa shaslimu sasa ni muovu. Kwa hiyo Abdullah ibn Salam alikuwa ni katika wao, kisha akaslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah ibn Salam, mwambie huyo mtoto aondoshe mkono wake hapo alipoweka. Akaondoshwa mkono, fa idha tahtaha ayat ar-rajm, kumbe pale chini kuna ile ayatu ar-rajm. Kwa hiyo akaambia hii hukumu ipo kwenye kitabu chenu kwamba mtu aliolewa ama aliooa kisha akafanya uzinifu yapigwa mawe paka afe. Hii iko kwenye Taurat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wakapigwa mawe baada ya kufanya tahakum kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Abdullah ibn Umar, kuntu fi man rajamaha, mimi katika wale waliompiga mawe yule mwanamke aliozini na mwanamume. Ama kuntu fi man rajamahuma, mimi katika wale waliowafanya rajma hawa wawili. Falaqad raaituhu yaqiha min alhijarati binafsihi, akamwona yule mume yamkinga yule mwanamke kwa mawe, yamkinga, lakini wakapigwa mawe paka wakafariki. Kisha tukio la mwisho, Maulidu Sibti Ridha al-Husaini, mwaka wa 4 akazaliwa nani? Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ndio mwaka aliozaliwa Hussein. Waqila as-sadisa, yani kwa hiyo akhbar al-muarrikhin nyingi zazunguka baina mwaka wa 4 na mwaka wa 6. Kwa hiyo Hasan ni mkubwa kuliko Hussein kwa mwaka ama miaka miwili, lakini Nadhim amechagua kwamba kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo Hasan na Hussein si mapacha kama wanavyofahamu wingi wa watu kwamba Hasan na Hussein ni mapacha. La, si mapacha. Hasan alizaliwa mwaka wa tatu, mwaka wa tatu tarehe ngapi? 15 Ramadhan. Kisha mwaka wa 4 ndo akazaliwa Al-Hussein radhiyallahu anhu wa an abihi, akazaliwa Hussein radhiyallahu anhu mwezi wa Shaaban. Huwa alizaliwa mwezi wa Shaaban mwaka wa 4. Kwa hiyo hili ndio tukio la mwisho katika mwaka wa 4.